Pape Ousmane Sakho ambaye amezaliwa Desemba 21 mnamo mwaka 1996. Tunavyozungumza hadi hivi sasa ana umri wa miaka 25, ambapo ni mtoto kutoka pale Senegal na nafasi yake anayecheza ni left winger, au sio, winga ya kushoto pale. Mkataba wake na Simba uko vizuri na mambo yanaendelea kuwa mazuri. Sasa kupitia Mwanaspoti, gazeti moja la michezo hapa nchini Tanzania, nadhani wengi mnalifahamu, Sakho amefunguka kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya US Gendarmerie utakaopigwa ni Aprili 3. Aprili 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo sasa itakuwa ni Simba endapo akishinda itakuwa ni tiketi yake ya kufuzu hatua ya makundi kwenye shirikisho, lakini pia inategemea na mchezo kati ya Berkane dhidi ya ASEC itakuwa vipi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii pia Facebook, Instagram, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Achia comment tufahamu unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa Pape Sakho anasema tukirudi kambini kama wachezaji tumekubaliana kwamba tunatakiwa kurudisha heshima yetu kupitia mchezo wa Gendarmerie. Naona tukifuzu tena kupitia uwanja wa nyumbani. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Sakho wakati akifanya mahojiano na gazeti la Mwanaspoti, sio eh? Ndio. Sasa Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameweza kufunga mabao mawili kwenye michuano hii ya shirikisho, ambapo magoli yote hayo yameweza kuwa bora kwa kipindi ambacho michuano ikiwa inaendelea. Sasa tutazama kwamba ni jinsi gani ambapo wachezaji, yeye anakuambia wachezaji wamekubaliana wakirudi kambini, lengo tu ni kurudisha heshima ambayo inatakiwa pale Msimbazi. Bwana, hii ni Talent Online TV, mimi niseme sina la ziada. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.